Nzuri sana dhidi ya TP Mazembe. Nini ambacho wananchi watarajie kuelekea mchezo dhidi ya Real Bamako?
Nikizani kitu cha kutegemea ni kutia nguvu zote juu tunajua kama ni mechi tunaweza kuita kama hizi mechi mbili ni mechi za tunaamini kama zitakuwa decisive kwa hatima ya kwetu. Sasa ni mechi zenye tunatilia nguvu, tunaenda na tahadhari kubwa na tunaamini kama tuna uwezo wa kufanya kitu kizuri juu tuangalie kama mbele panaweza kuwa vizuri.
Uhitaji wa alama tatu kwenye mchezo huu ni mkubwa kiasi gani?
Nikizani ni tukumbuke kama ni mechi ya away, ni kweli tunaenda kucheza tutafute alama tatu, lakini tujue kama ni mechi, tuna michezo miwili pia, tuna wengine mchezo wa hapa, lakini tunaenda kufanya nguvu zote kwa kusema tutafute hizo alama tatu. Kama haziwezi zikapatikana, tutafute angalau alama moja, lakini tutacheza kabisa kwa kutafuta alama tatu za hiyo siku juu tunajua kama tukizipata zitatuweka kwenye mazingira mazuri.
Mwalimu, Real Bamako ni timu ya aina gani?
Real Bamako ni timu yenye sio timu mbaya, ina timu vijana kasi, wana spidi. Tumewaona hata siku ya Mazembe hata walifungwa goli tatu zote zenye zimetokea kwa mpira wa kutengwa. Sasa wakaenda wakagawa na Monastir, na Monastir imeenda kusawazisha bado dakika 10 mechi ishe. Sasa sio timu ya kubeza, ni timu ngumu na imefika kwenye hatua hii, ni kusema kama ni timu nzuri na iko kwenye uwanja wao, lakini na sisi tumejipanga kwa kusema tuhakikisha tunafanya vizuri.
Mwalimu, tumalizie mwalimu, tumesikia maoni ya mashabiki na wanamichezo wengi, kila mtu anaelezea hisia zake kuelekea michezo hii ya kimataifa. Nataka kusikia pia kutoka kwako mwalimu, ni kwa kiasi gani unatamani wewe pamoja na benchi la ufundi zima kutoa ubingwa wa shirikisho msimu huu kama hilo litafanikiwa?
Nikidhani pangariki mapema kuwaza kombe. Kila mtu anacheza, kila mtu mwenye anacheza kwenye mashindano yoyote anacheza anatafuta ubingwa, lakini twende hatua kwa hatua. Acha twende tutafute performance nzuri kule Bamako, afu tutapanga mikakati mingine ya kufuata. Asante sana.
Mwalimu, asante.